Napenda ni wakongoleti sana timu nzima ya Zamzam Modern Taarabu, tukiwa bado tunaendelea kuenjoy na burudani. Mimi naomba niwape respect sana kwa burudani nzuri na safi kwa siku ya leo. Nikushukuru ndugu yangu ama swaiba wangu, mtu wangu wa karibu, rafiki kipenzi. Natamani nikuzungumzie maneno mengine lakini haitoruhusiwa, maana nitanuniwa mwisho wa siku, hata ile haki yangu ya ndoa sitopewa. Rafiki yangu Chiku, Mungu akubariki sana. Lakini mbali nikiona mzungumzia Chiku, Chiku ndo aliyosababisha hizi burudani zote. Mtoto wa Komfipa, yeye ndo alikutana na Abdalla Mesa. Abdalla Mesa tunayemzungumzia, ukilisikia jina lake unaweza ukaona kama ni bonge la bwana kama Blazango pale, lakini ni kijana ambaye mchapa kazi na ni kijana ambaye yani yuko simple like that, Abdalla Mesa. Lakini huyu ni mwandishi wa habari, leo tuko naye, taarifa zako zote na kila kitu unaweza ukamwona, na kesho atakuwa live, atakuwa akihoji na akiongea na wakazi wa Tanita hususani wa hapa Texas. Kwa hiyo kesho, kina dada, kina baba, una dukuduku lako, una chako chochote, kesho Abdalla Mesa atakuwepo hapa kwa ajili ya kuhoji mmoja mmoja, na kila mwenye maoni yake atayatoa. Kwa hiyo tunawakaribisha jamani. Nani asiyependa kuonekana hapa? Mimi mwenyewe tayari hapa nilipo niko live kule. Cheka kwa dharau. Bwana, burudani hizi tuko nazo leo na kesho zitaendelea chini ya Boss Lady, Raisi, President wetu, mama yetu kipenzi, Mama Sila anasema hizi burudani kesho ziendelee na tuweze kwenda sawa. Lakini pia nisingependa kwenda nyuma sana, nimshukuru kijana wangu, mdogo wangu, swaiba wangu, maana bila yeye mimi Texas nisingeonekana. Amede, ubarikiwe sana. Barikiwe sana Amede. Okay, baada ya kusema hayo jamani, kesho tutakuwa na interview. Hizo ni taarifa tunawapa yeyote ambaye mwenye dukuduku lake, mwenye maoni yake, aidha kuanzia uchaguzi mkuu ama kwa maoni ya hapa na pale, basi utaweza kutoa chochote ulicho nacho moyoni kwako na maoni yako yatasikilizwa, yatafikishwa. Kesho na kesho kutwa utakuja kuyaona na kuyasikia wewe mwenye live channel gani, mimi sijui, ila nitakujuza baadaye nikirudi tena. Heshima kwenu Zamzam Modern Taarabu. Tulitangaza tutakuwa na Chiku mtoto wa mzee Kikala. Jamani, yule dada kweli amefika mpaka hapa. Chiku Kikala akafika mpaka hapa. Sawa, lakini kilichotokea akajisikia kichwa kinamuuma, tukampa nafasi, mama pumzika. Sasa balaa linakuja. Muda wake ulipofika tukamfuate, mama njoo uimbe. Tunaenda kule chumbani hayupo, tunaangalia gari yake haipo. Sasa tunafanyaje? Wadau, tusamee, kilichotokea ndio kimetokea, lakini bado hatutakata tamaa. Chiku Kikala atakuja tu. Yeah, unasemaje? Au wenyewe wanatosha? Hebu naomba Kidoti yuko wapi? Sonia, njoo. Huyu mama bwana kaolewa juzi juzi tu hapa. Sonia Kidoti. Huyu mtoto mimi nilianza kumfahamu tangia yuko G5. Sawa. Lakini nashangaa sasa hivi kawa mfupi zaidi ya kwangu mimi. Yani kawa mfupi alafu kafumuka, mashallah Firdausi. Yani huyu akifa anaenda peponi kwa sababu hana dhambi, dhambi zake zinahesabika. Yani hata kwenye kubeti kule, ukibeti ukikosea timu moja tu imeliwa kuliko baki kote ukapata. Kinachofanyika, wale unaobeti wanakurudishia pesa yako ya kubeti. Ndo hapa kwenye familia yao, ukioa watatu unapewa nyongeza ng'ombe wawili. Kidoti, naomba unapigia ngoma moja tu.
Ya Asia Utamu. Ngoma moja tu ya Asia Utamu. Ile itakuwa vizuri ukitupigia, hatuwezi kugombana, itakuwa vizuri. Tunaomba hatuwezi kugombana. Tunaomba hatuwezi kugombana. Akapela. Hatuwezi kugombana. Baada hapo tuendelee na burudani, michakato ndio. Jamani, kesho show zinaendelea. Kidoti twende. Basi ngoja nimwamshe mtoto wa kwa Mfipa. Hatuwezi kugombana. Akapela tu mama. Hata ukitaka biti atakuwekea.
Kuwa sipendi kugombana, amenishinda, sio kama nguvu sina, nachakachwa kuongea mmejaliwa, niacheni vuvuzela, Mola kanifuatilia, nachelea hadi kulala. Kuwa sipendi kugombana, amenishinda, sio kama nguvu sina, nachakachwa kuongea mmejaliwa, niacheni ninichukue, Mola kanifuatilia, nachelea hadi kulala. Inaitwa Mmaka TV, tuko live.